30 seconds ku raise some zile issue ambazo tunafikiria kwamba ukifinya button fulani tutaweza kupata usaidizi. Ya kwanza, kuna hii blast inafanyika hapa Nyoro. Last some weeks ago kuna wale walikuwa wamenipigia simu, kulikuwa na tremor, kulikuwa na blast ili shake nyumba mingi sana hapa. Na tunahofia nyumba zetu zinaweza kuja zikaporomoka. So ama ni aje? Si, tunaomba mheshimiwa angalie hiyo mambo, at least hizo blast irudi chini. Mambo ya pili, tunashukuru kwa zile renovation umetufanyia. So pale Maua tuko na ombi moja. Population imekuwa kubwa, tumekuwa na high school moja inaitwa primary secondary school. So tunaomba Maua Primary iko na nafasi kubwa ijengwe secondary. Wangapi wanataka secondary? Tukuwe na secondary mbili. So mheshimiwa kuna uwezo tumsupport aweze kufanyia hizo. Second last, kuna ile high mast ulituwekea pale Choka, imekuwa na issue sana. Sasa hivi haifanyi kabisa, usiku ina blink blink. So tunaomba utumie ofisi yako iweze kurenovate, I mean, tuweze ikue. La mwisho, nataka kupongeza viongozi wetu, chief akiongozwa na, I mean, DO na hiyo timu yake wamefanya kazi nzuri sana. Lakini sasa hivi tunaongea ile nyumba, hizo nguo imeanikwa hapo, ikianguka mwenyewe hawezi hata toa usiku, atanyongwa. So hapa imekuwa gazetted na tunaomba upress hizo button, hii ijengwe full police station hapa. So lastly, as I said, mambo ya barabara umeongelea na tumefurahia sana. So ukiangalia hapa Mihango, tarmac road is less than 10 kilometer ukicompare na Soweto, Kasarani, anywhere. So tunakuomba wakati utakuwa unaanza hiyo the next financial statement, uangalie hizi barabara zetu. Hata hii inaingia hapa kwa police station ni murram na ni aibu kubwa sana. So tunakuomba kwa sababu kuna uwezo. Tumekuwa na mjumbe wetu 20 years, amejaribu zile amejaribu, lakini kuna mali ameshindwa kidogo. So tunaomba utuweze hapo.